Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Saalat Aisha radhiyallahu anha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an adhabi lqabri, alimuuliza Aisha radhi za Allah ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya adhabu ya kaburi. Faqala, akajibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naam, ndiyo, adhabu lqabri haqu, adhabu ya kaburi ni kweli. Qalat Aisha radhiyallahu anha, akasema Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, fama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada salla salatan, na sikuwahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuswali swala zake, illa taawadha min adhabu lkabri, isipokuwa alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde, amkinge na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika adhabu ya kaburi ipo na ni kweli. Kwa hakika adhabu ya kaburi inatisha. Ni mahali mwanadamu utakuwa peke yako, utakuwa katika giza, utakayokutana nayo ni wewe peke yako. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbora wa viumbe, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kila baada ya swala aepushwe na adhabu ya kaburi. Je, mimi na wewe tunayafanya haya? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya kaburi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.